Hello, habari ya wakati huu, mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. So, karibu kwenye episode yetu ya siku ya leo, na leo tutakwenda kuzungumzia swala zima la wewe kutokata tamaa, hasa pale mambo ambapo yanabadilika. Kumbuka maisha hayo ulionayo sio permanent. Kuna wakati utakuwa na maisha hayo ulionayo, lakini pia kuna wakati maisha hayo ulionayo yatabadilika. Unakumbuka hivi vitu tunavyozungumza hapa? Unakumbuka hizi barakoa? Kwa kuna barakoa za Yanga, kuna barakoa za timu ya Simba, kuna barakoa za Ihefu, kuna barakoa za Azam, kuna barakoa za kila aina. Unakumbuka kipindi cha corona na corona yenyewe? So, iko wapi? Kwa hiyo corona haipo tena, hata kama ipo sio kwa kiasi kile tena, lakini pia matumizi ya barakoa yako wapi? Makanisani tulikuwa tuweze kukaa pamoja, watu walibidi wapunguzwe katika makanisa mbalimbali, kuwepo kuna misa zaidi ya 4 mpaka 5 ili tu watu wasiwe na mkusanyiko wa namna ile ambayo ilikuwa inakatazwa na serikali, kisa tu tusiweze kupata maambukizi ya magonjwa kama hayo. Lakini ukiangalia hali ile sasa hivi haipo tena, hali ile imeshapotea na sasa hivi tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kwa barakoa hazipo tena, ule ugonjwa hauna tena effect kubwa sana kwetu na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hali yoyote ya maisha ulionayo sio permanent, hubadilika. Kama una maisha mazuri sasa hivi, muombe Mungu aendelee kukupatia hayo hayo maisha mazuri mpaka mwisho. Lakini nakuhakikishia maisha hayo hayatakuwa hivyo maisha yako yote. Yatabadilika, na yakibadilika usishangae, hakikisha unarudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo unapopata situation ngumu kiasi gani kwenye maisha yako, hakikisha unaweza kuyarudisha katika situation ile ambayo unahitaji. Vinginevyo unaweza kukata tamaa. Kwa hiyo tusikate tamaa. Hakuna kitu ambacho ni permanent, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo hata hiyo hali ulionayo sasa hivi kama ni ngumu sana, nataka nikuhakikishie kuwa hiyo hali itabadilika, haiwezi kuwa hivyo maisha yako yote. So asante sana, nikutakia siku njema. Ujumbe wangu wa siku ya leo ni kwamba usikate tamaa, hali ulionayo sio permanent, itabadilika tu. Asante sana, mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Peace.